Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize amefunguka mambo ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba haya alikuwa nayo moyoni kwa muda mrefu sana, lakini sasa ameamua bora aseme yaliyoko moyoni mwake, ashare na mashabiki pamoja na wadau wote wa mziki ambao wana nia nzuri ya kuhakikisha kwamba game la Bongo Flava linazidi kwenda mbele na wasanii wanazidi kusikika duniani kote. So kitu ambacho Harmonize amefanya ni kwamba baada tu ya kuachia ngoma yake ya Ushamba, inaonekana kama vile kwa design moja au nyingine mambo hayajaenda kama vile yeye alivyokuwa ameplan. Na pia vile vile ameona kama vile kwa jinsi tulivyoangalia ni kwamba tumegundua kwamba anaona kwamba Ushamba haipati credit ya kutosha, yani haipigwi katika playlist tofauti tofauti, club na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kama vile yani wabongo wamekazana sana kupiga ngoma ambazo zinatoka nje kuliko ngoma ambazo zinafanya vizuri hapa hapa Bongo. Yani ma DJ ni kama vile wamejisahau, hawasupport wasanii wa hapa nyumbani, bali wanasupport wasanii kutokea nchi za nje kama South Africa, Nigeria na sehemu nyingine tofauti tofauti ambapo game imekuwa iko mbele kidogo ya Bongo Flava. So kitu ambacho Harmonize amefanya ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya juzi ya jana, sorry, ameandika katika Insta story pale kwamba South Africa only 3 hours from here, trust me, nenda alafu nakupa mwezi mmoja uzunguke klabu zote, ukisikia ngoma yoyote ya Mtanzania njoo chukua milioni 5 hapa Konde Gang headquarter. Let's go back to the school please, still we have time. Hapa kitu ambacho amegusia hapa Harmonize amemaanisha kwamba ukienda South Africa, ambao South Africa sio mbali, Afrika ya Kusini sio mbali, ni muda tu wa takribani safari ya kutoka hapa mpaka South ni kama masaa 3 tu. Ni kwamba ukienda pale South Africa, ukizunguka katika klabu zote, ukisikia kama kuna klabu ambayo inapiga ngoma za Kitanzania, urudi hapa Tanzania uende pale Konde Gang headquarters ukachukue milioni 5 kutoka kwa Harmonize. Anachomaanisha ni kwamba South Africa hapa wapigi kabisa ngoma za kibongo. Pia akashauri kwamba turudi shule, bado muda tunao. Yani turudi shule, bado muda tunao. It means kwamba ni kwamba kama vile yani Watanzania waamke, watambue kwamba wenzetu huko nje hawasupport kazi zetu, hawapigi, hawapromote kazi zetu kama sisi tunavyopromote kazi zao. Kwa sababu ukienda sehemu tofauti tofauti kama kwenye club utakuta sasa hivi kuna migoma fulani hivi ya kisau zile ya kubang ndio inapigwa. Kuna ngoma za Kinigeria ndio zinapigwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinamuumiza sana Harmonize kiasi kwamba ameamua aseme hayo. Uwezi ukaenda sasa hivi kwenye club unaweza ukasikia tu ngoma mbili tatu zimepigwa, hata Ushamba isipigwe, zimepigwa ngoma za mbele na watu wengine. So kitu kingine akaishia hapo Harmonize, akaendelea kuandika kwamba I believe on Tanzania music producers 100% talented, it's about artist too kufanya uamuzi. Yani hapa amesema kwamba anaamini kabisa katika mziki wa Kitanzania and maproducer wako vizuri, wana vipaji 100%. Ni kwamba tu wasanii wafanye na kutengeneza njia ya kubadilisha huu mziki pamoja na mashabiki wa damu. Harmonize hapa ametumia Kiingereza, nimejitahidi kutafsiri kwa Kiingereza kwa wale watu ambao wako vizuri kwenye Kiingereza. Aliandika hivi: talented, it's about artist tu kufanya uamuzi and to create another way of changing this music, we have really royal fan. Yani ni kwamba sisi, yani ameshauri producer, ameshauri wasanii wafanye maamuzi ya kubadilisha huu mziki kwa sababu tu wanao mashabiki wa damu, yani mashabiki wale kindakindaki ambao wakiona wanalia, wakikuona wanalia, wakiimba jeshi jeshi. Trust me, ni swala la kuwazoesha tu. We need to change so we can take out, we can take over the world, let's go. Yani akiwa anamaanisha kwamba, yani hapa anaongea na wale ma DJ kwamba
Wasanii wa hapa Bongo wapo na wanafanya vizuri na wakionwa tu wanaitwa jeshi jeshi jeshi. Kwa hiyo cha kufanya ni ma DJ wawe na imani na wasanii wa kibongo wa Kitanzania na kupiga ngoma zao, watu watacheza tu. Ina maana kwamba ma DJ ni kama vile wanaziepuka ngoma za kibongo, wanaona kama vile crowd au wale mashabiki ambao wako pale club wanaweza wasizicheze, lakini ma DJ wanashauriwa kwamba wawe tu na imani na wasanii wa kibongo, ngoma wakizipiga zitakuwa tu zinachezwa. Akaendelea, I like the way Tanzanian DJ don't play Tanzanian music a lot in the club. Na amesema kwamba ninapenda ma DJ wa Kitanzania hawapigi sana ngoma za Kitanzania katika klabu. Tunataja sana viungo vya pilau kwenye ngoma zetu. This is so nice. Amekuja hapa tena ameongea kitu kingine ambacho kidogo ni confusing. Amesema kwamba ni anapenda sana ma DJ the way hawapigi ngoma zao klabu kwa sababu wao katika nyimbo zao zinatajwa sana viungo vya pilau. I'm even super proud about it. Na pia vile vile najivunia. We have to change. Tunawapa shida waache kupiga Maserati, No Stress, Woman na piano sound. Yani ni kwamba kwa namna moja au nyingine Harmonize awalaumu sana ma DJ kwa sababu anashauri kwamba wasanii wabadilike, waache kutaja viungo vya pilau kwenye nyimbo zao. Ndio maana ma DJ wanaamua wapige ngoma ambazo zinaimba Maserati, No Stress, Woman, piano sound na ngoma nyingine kibao. Wakipiga pembe la ng'ombe ukiuliza uzalendo. Wakapige pembe la ng'ombe wakiuliza uzalendo. We are not promoting, we are killing beautiful language Swahili with bad sound we are using. Yani anasema kwamba ameshauri hapa wasanii kwamba ili game ibadilike na ngoma ziwe zinapigwa sana kwenye klabu za hapa Tanzania, ni kwamba waache kutumia lugha ambazo ni viungo vya pilau kwa sababu wanachokifanya ni kwamba wanaua lugha, hawapromote Kiswahili, wanakitumia Kiswahili kwa matumizi mabaya. Ni kwamba akaendelea Harmonize kuandika kwamba African culture it's dancing, this is something. Bwana hapa Harmonize hapa akaandika kwamba something. Sasa ni kama vile ana kithembe. Yaani ameandika kwamba this is something that we know better. Amesema kwamba yani culture ya Kitanzania, utamaduni wa Kitanzania ni kitu ambacho tunakielewa vizuri. How are we going to take over African music if our music is not danceable? Yani tunawezaje kutawala mziki wa Kiafrika wakati nyimbo zetu sio za kuchezeka? Hii ni point hapa Harmonize ameandika kwamba tunawezaje kutawala mziki wa Kiafrika wakati nyimbo zetu hazichezeki. Kwa hiyo ina maana kwamba anashauri pia ma artist au wasanii wahakikishe wanatengeneza ngoma ambazo zinachezeka. Ndio maana unakuta midundo bwana ya Kinigeria inakuwa ina bang sana kwa sababu ni ngoma ambazo zinakuwa zinachezeka. Vinanda vingi, ameendelea kusema hivyo kwamba vinanda vingi. In short ni kweli bwana, mtu akikupigia kinanda kucheza labda ucheze zile salsa na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivyo vitu hapa Bongo haviwezekaniki. Kwa hiyo ni kwamba anashauri wasanii wao wanagonga ngoma za kuchezeka. Producers wanafuata melodi zetu za masikitiko. Oya, Tanzania music industry let's change. Yani kwamba ameshauri kwamba Tanzania wabadilishe industry ya muziki, wabadilike yani ili ngoma ziwe zinachezeka. Kwa hiyo all in all ni kwamba hapa Harmonize alikuwa anazungumzia issue nzima ya kwamba wasanii hawapati airtime katika klabu kwa sababu ma DJ hawapigi ngoma zao, sana sana wanapiga ngoma za nchi za nje, wakati nchi za nje kama South Africa ukienda hakuna klabu hata moja ambayo inapiga ngoma za kibongo. Hiyo sababu ni kwamba ngoma zetu hazichezeki. So ni vitu ambavyo wamegusia hapo Harmonize, lakini watu wengi sana wameona kama vile design, kama vile amesema haya yote kutokana na kwamba ngoma yake ya Ushamba kama vile haijafika pale ambapo yeye alikuwa anategemea, kwa sababu alikuwa anatangaza kwamba ngoma ya Ushamba ndio itakuwa Ngoma ya kufunga mwaka, yani itakuwa ni ngoma kali, yani funika bovu kwa mwaka huu hapa 2020. Labda Harmonize ameona kwamba haijafika huko, kwa hiyo akaona alete aanze kuzungumza haya yote katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini tumetembea sasa tukaenda katika page ya LJ Fernandez. Huyu hapa ni Salam, huyu hapa alikuwa ni bosi wa zamani wa Harmonize kupitia lebo ya WCB, ambapo Salam bwana yeye hajaandika mambo mengi. Ameposti picha yake akiwa anacheka, alafu akaweka pale emoji ya spana, yani kama vile amekaza, yani amekaza ile mirija na nini, ndio maana ngoma haijaenda kama vile yeye mwenyewe Harmonize alikuwa anategemea ngoma yake ya ushamba iende, na ndio maana ameamua kuongea yale mambo yote pale, ambapo kwa Kiswahili chepesi wabongo wanasema kama vile amezungumza mambo mengi sana. Lakini all in all ni kwamba Harmonize ameongea point sana, ameongea vitu vingi akiwa na lengo positive kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kwenda mbele. Lakini haikuishia hapo. Sallam SK bwana tena leo katika conference pale Hyatt Regency Hotel Dar es Salaam pale Posta, ambapo Zuchu alikuwa yuko pale kwa ajili ya kufanya mazungumzo, kufanya conference na waandishi wa habari. Ni kwamba Salamu alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, akasema kwamba anashukuru sana, pia vile vile imewapa moyo wao kama WCB baada ya Zuchu kushinda tunzo ya msanii bora chipukizi kwa upande huu wa Afrika Mashariki, best upcoming act. Kwa hiyo ile pale inaonyesha kabisa kwamba wao WCB wanafanya kazi kweli kweli. Lakini akazungumza maneno mengine ambayo yanaonekana kabisa ni kama vile ametupa dongo kwa upande wa pili kwa Harmonize. Na sasa hivi hata katika mitandao ya kijamii kule Instagram ni kwamba clip zinasambaa sana zikionyesha maneno hayo, wakiweka wameambatanisha na picha ya Harmonize, kumaanisha kwamba ni kwamba ye mwenyewe Salamu alikuwa anatupa dongo kwa Harmonize baada ya kusema kwamba wao wanashukuru msanii wao Zuchu amepata tunzo kama msanii bora wa upcoming artist, yani msanii bora chipukizi kwa upande wa Afrika. Wao WCB wanafanya kazi kweli kweli, na sio tu mtu unaamua kujitamba kwamba una lebo na unamiliki wasanii alafu hamna lolote unalofanya zaidi ya kupiga nao picha. So hii ilikuwa ni dongo kwa Harmonize, hiyo ni kutoka kwake Sallam SK. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje vitu vyote ambavyo Salamu amevizungumza kama vile ametupa dongo kwa Harmonize, na pia vile vile unazungumziaje point ambazo amezidondosha Harmonize katika Insta story kuhusiana na jinsi ya kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kwenda mbele. Dondosha maoni yako katika comment section na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya updates zaidi. Hakikisha una subscribe.